Na ni kwamba tume ile ya kupambana na ufisadi nchini kwa ushirikiano na kaunti ya Mombasa katika siku ya leo wanazindua kampeni ya siku 7 ya vita dhidi ya ufisadi. Hili si jambo la leo, maanake vita dhidi ya ufisadi ni swala ambalo limekuwepo kwa miaka mingi hivi sasa. Je, ni mbinu gani mpya ambazo wanaamini kwa safari hii zitazaa matunda? Mtalaki.
Naam, Rashid, mbinu ambayo wanalenga kuweza kuendeza kampeni hii ni kuhakikisha kwamba Mkenya ambaye anasemekana kutoa hongo au kutoa rushwa basi ameweza kukoma kufanya hivyo. Maanake wanasema watakapofika nyanjani kuweza kuzungumza na Wakenya na kuwahamasisha basi huenda kukawa na tofauti. Lakini pia kuna taasisi za serikali ambazo pia zinasemekana kuhusika katika masuala ya ufisadi. Nipo na Bwana Toa ambaye yupo hapa, songa hapa karibu, alafu tuambie labda hii kampeni inalenga nini na nini hususan.
Hii kampeni inalenga jinsi ya kupigana na mambo ya ufisadi. Tunahamasisha watu kwamba waseme la kwa mambo la ufisadi, wasijihusishe na ufisadi. Na tarehe 9 tutakuwa na sherehe kubwa ambaye ni commemoration ya International Anti-Corruption Day yenye imefanyika tangu mwaka wa 2005.
Kuna lolote la kusherehekea tarehe 9?
Sherehe 9 tutakuwa hapa watu wote county na watu national government na county government kuhamasisha watu mambo ya kuhusu kupigana na kupambana na ufisadi.
Labda kuanzia vita hivi vianze, ni yapi ambayo mnaweza kujivunia mkisema kwamba hapa tumefanya kazi na vita vimeonekana kupigwa?
Tunaweza sema tumetoka mbali na tumewahi kuona mambo ya mali kurudishwa hata hapa Mombasa. Uhuru Gardens ilikuwa imepokonywa na watu wa ufisadi na ikarudishwa. Iko manyumba hapa Mombasa isharudishwa na iko watu wamestakiwa kotini pia, na wengi watazidi kustakiwa.
Asante sana. Wacha tumpate pia Job Tumbo kutoka serikali ya kaunti ya Mombasa. Siku hii ni muhimu hususan kwa kaunti ya Mombasa. Labda ni ujumbe upi unaomfikishia mwananchi wa kawaida ili asiwe anachukua hongo au kufanya shughuli kama hizi?
Asante sana Mtalaki. Kwanza ningependa kuwashukuru Anti-Corruption Commission pamoja na Kenya Leadership Integrity Forum ambao tumepatana na wao katika partnership kuhamasisha umma, ambapo umma namaanisha kwamba mpaka wafanyakazi wa kaunti, wafanyakazi wa serikali kupata kujua madhara ya corruption ni yapi na ni kwa nini ni muhimu sisi kama viongozi ama wafanyakazi wa umma tuwe katika mstari wa mbele kupambana na janga hilo la corruption.
Kuna visa ambavyo vimeripotiwa hata katika serikali ya kaunti, labda yapi mmejifunza?
Ni mengi, maana katika mkataba huu ambao tuko nao na anti-corruption, saa hizi kuna exercise ambayo tunafanya ambayo inajulikana kwamba corruption risk assessment. Hilo ni program ambayo inatuangazia mambo ambayo atakana tuyafanya au maadili gani ambayo atakana tufanye katika shughuli za kazi zetu za kila siku ambazo zitachangia pakubwa kuweza kudhibiti hilo swali la corruption.
Ujumbe wako ukikamilisha katika mwananchi wa kaunti hii.
Say no to corruption.
Asante sana. Siwezi kusema mengi Rashid kuhusiana na ujumbe huo. Anasema kwamba kwa lugha ya Kimombo say no to corruption, yani usiweze kuchukua hongo hata kabisa. Je, Wakenya wataenda kubadilika kuhusiana na baadhi ya tetesi kwamba wao pia wanahusika kuweza kutoa hongo? Ndiposa unaona kwamba kama ni kitengo cha maafisa wa polisi wa kulaumiwa kama idara ambayo inaongoza katika kupokea rushwa hususan kutoka kwa Wakenya wa hali ya chini. Rashid.